Hey, karibu sana katika ujasiriamali. Leo bwana, tunataka tutengeneze kiwi. Kiwi ni black polish, kuna brown polish, whatever the case. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na hii unaangalia Gawaza Brain Channel. Kwa wewe ambaye upo interested na kupata mafunzo yetu, basi tembelea kupitia information zetu mbalimbali kupitia YouTube Gawaza Brain, usisahau kusubscribe kupitia Instagram Gawaza Brain, usisahau kutufollow. Unaweza ka comment vile vile uka like na ukashare ili wenzako wasiopata somo hili basi na wenyewe walipate. Leo tunatengeneza kiwi, nadhani ni kitu ambacho ni si kigeni sana, lakini ni fursa kwa vijana ambao wanawezekana wakataka kuingia sokoni kwa zao la kiwi. Siku hizi kiwi watu wanatengeneza sana viwandani, lakini kumbe hata kiwi inawezekana ikatengenezwa local mtaani, na tuna material zetu sisi hapa, nitakufahamisha ukiwa na hiki na hiki na hiki unaweza kana kutengeneza kiwi. Hii unaiona ni kiwi, kuna hii hapa rangi ya black na hii rangi ya brown, zote ni kiwi. Na ngoja nikufungulia hapa uiangalie. Hii hapa, hii ni ndani ya ndani sasa. Hii ni kiwi tumeshatengeneza. Na tulitumia raw materials hapa. Kwa mtu ambaye ana speed anaweza kana kaziandika. Sitakuonyesha kwa hapo kwenye maandishi. Kwanza kabisa tutakuwa na bee wax, tulitumia bee wax na vile vile tukatumia white oil, white oil nadhani wale wanatengeneza mafuta mgando wanaifahamu white oil ni nini. Micro wax na micro crystalline wax. Micro wax nadhani wanaifahamu wale wanatengeneza mafuta ya mgando. Na kitu kingine tutakuwa na pentane, pentane hii ni nzuri zaidi na hii ndio inasababisha kiwi hadi iwe na issue ya kung'arang'ara, issue kama hizo. Na tutakuwa na propanol, propanol na yenyewe itakuwepo katika utengenezaji wetu wa kiwi, na tutakuwa na lamp black ambayo itakuwa ni rangi sasa. Sometimes kama hauna kuwa na lamp black, basi unaweza ukatumia mkaa ili uweze kutengeneza kiwi. Mimi nimekuandalia masomo haya ndani ya WhatsApp, kwa unawezekana ukaja WhatsApp nikakurushia ile document ya utengenezaji wa kiwi, utengenezaji wa spirit, utengenezaji wa mafuta ya mgando, vyote vile unavipata, au nimekusanya masomo yote ndani ya kitabu kimoja. Ndani ya kitabu hichi hapa cha mwongozo kwa wajasiriamali nimezungumzia issue ya kiwi, nimezungumzia issue ya spirit, nimezungumzia issue ya mafuta ya mgando, mafuta ya nywele. So zote unazozifahamu wewe nimezungumzia ndani ya kitabu hichi hapa cha mwongozo kwa wajasiriamali. Ombi langu kwako, kama unahitaji kujifunza zaidi na kuwekeza katika ujasiriamali, basi unatakiwa upate mafunzo. Mafunzo hayo unayapateje? Kutumia kuchangia kupitia kama njia hizi. Huwezi kupata kila kitu for free. YouTube ni kuwekea masomo mengi unapata for free, lakini basi ununua kitabu hichi kitakusaidia. Utakuwa umenisaidia mimi na vile vile imekusaidia wewe, kwa sababu ukinunua kitabu utajifunza masomo mengi, masomo zaidi ya 30 yapo ndani ya kitabu hichi hapa. Kitabu ni mwongozo kwa wajasiriamali, mtungaji ni mimi mwenyewe Mohamed Gawaza, 0684863138. Kitabu ni soft copy kwa wale Mbeya, Mkuyuni kule wapi wapi, yote wanatumiwa kwa WhatsApp. Thank you sana.